Kucheza. Unanielewa? Kaulize mechi ya kwanza daraja la kwanza wacheza na nani? Daraja la kwanza amecheza tarehe 3 mwezi wa 8. Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1948. Daraja la kwanza kipindi hicho cha kwanza pwani ndio alipigwa bao 9 zile na Yanga Sports Club. Sasa wewe bao 9 kwa wachezi kwa unajua kupigwa bao 9.
Sasa hivi si wako bora.
Sasa hiyo bora umezungumza wewe. Kupigwa bao 9 ni kaida yake, sio bora. Huo ubora unaupaje? Yaani ubora huo unaupaje?
Bora na upanga kwa sababu mmeachana pointi moja, lakini pia wako nafasi ya pili kwenye ligi.
Amesema ubora sio pointi moja. Kwanza unatukosea. Yanga na Simba difference ya pointi 4. Hiyo moja ni labda kwako wewe.
Kiporo.
Sasa hiyo unasema wewe, yani kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Yanga na pointi 58, Simba na pointi 54. Hiyo pointi moja difference ya kwako wewe nyumbani kwako. Lakini kiuhalisia Yanga na Simba ni tofauti ya pointi 4. Na huo ubora unasema kwa sababu ya pointi sio kweli. Yaani hizo hata pointi zao tukianza kufanya tukaanza kuchanganua hizo pointi alizopata. Msimu labda pointi ambazo amezipata kihalali, labda ni pointi 6 tu. Mechi ya Coast, labda mechi ya Coast na hii ya sare ya Azam. Labda pointi 4 tu. Lakini mechi zote hizo discuss. Zote ni changamoto. Ndio hiyo mtu anaokoa, Jafet Smart anampa kadi nyekundu. Ndio kama ile pale anataka kufunga hapa Coast na Simba hapa, Jafet Smart anamaliza mpira. Ndio kama ile ya Dodoma, Shabalala hajaguswa, Shomari nani ule wa Morogoro ule. FI Kambi anaweka penalty. Hauwezi kusema, yani hauwezi kusema ubora huo kwa sababu changamoto hizo zimesaidia. Tunasema ubora kwa sababu wanapata matokeo ya kihalali. Ndio maana tukasema huo ubora wako njoo tarehe 8. Mbona amekimbia? Mbona amekimbia?
Hamjampa nafasi ya kufanya mazoezi mwalimu.
Sisi sio wajibu wetu wao kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi. Ni wajibu wao kufanya mazoezi muda wote.
Mmetuma watu
Sasa ile swali zuri. Anasema umetuma watu.
wasiwaruhusu.
Sikiza, amesema ametuma watu. Scope mlikuwepo. Nyinyi ndio mlipoti. Wale watu ambao wanasema walikuwepo. Na mimi nataka niwape hadhi ya nyota 5, ya nyota 5 inawezekana. Kwa sababu kama mtu anazuia ng'ombe na mbuzi wasiingie uwanjani. Leo serikali imetangaza umefungiwa na CAF uwanja Benjamin Mkapa, uongo kweli? Mtu ambaye atabisha pichi isiende kuliwa na mbuzi, unasemaje huyo mtu sio mzalendo wa nchi?
Unasema alikuwa anaenda
Naulia tena. Yaani mbuzi anaenda amewekwa kwenye basi, anaenda saa 1 usiku kuingia uwanja Benjamin Mkapa ili aende kula nyasi. Alafu mzalendo mmoja anasema ili basi kwa sababu ina mbuzi lisiende kuharibu rasilimali ya nchi hii, anazuia.
kwa mbuzi uliwaona wewe?
Wewe unamkusia nani? Na nimeposti, wewe uko dunia gani wewe?
Wale wazee uliwaposti uliwaona mwalimu? Kuna wazee umewaposti?
Nimeposti mbuzi na wale vijamaa vifupi. Huu mpira unaenda na mbuzi.
Mwalimu sasa
Sasa hiyo achana nayo. Kwa huyu tumazuie wale wanasema umeita nani? Sio makomando si nani? Kama unawajua tusaidie. Tuwape na fedha kwa sababu wamefanya jambo la kizalendo.
Kwani kwenye barua hujaona kama
Sasa mimi sidili na barua. Yaani nadili na wewe mwandishi ambao umewaona. Kwani ile barua usimeiona? Ile sikia, haujajibu swali. Ile barua ina tarehe?
haina.
Ina sahihi?
Haina.
Darasa la 4 tunafundisha barua kama ina tarehe na sahihi, maana yake ina sifa barua. Sasa unasemaje ni barua?
Mwalimu, tukirudi kwenye mechi ya leo, zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa awali kwamba maneno matatu GSM ndo zimeamua mechi hii, kushachafuka huko mitandaoni.
Kwanza kazi anayofanya kubwa GSM katika mpira wa nchi, na inawezekana nyewe waandishi wa habari inatakiwa kila siku muandike kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amekuja kuokoa mpira wa nchi. Sikiliza mdogo wangu. GSM amefanya, GSM na Azam amefanya vitu viwili. Miaka 4 nyuma, inawezekana wewe Ismaili ulikuwa bado uko chuo. Hii kosi hii walikuwa wanacheza na Simba, wanatoka saa 4 Tanga. Mechi saa 10 pale wanapigwa bao 7.
Nane.
8. Au mshasanya watu. Wengine walikuwa kuja kuna vihoteli sio vigesti, wanazuia. Uongo kweli? Amekuja Azam ameweka mashati matatu kwa ajili ya hizo fedha za wadhamini. Shati la moja hapo amesema fedha ambayo nazitoa kila